Sasa swali la kujiuliza, kama haya maulidi haya ni haramu kama ambavyo yeye anachukulia, na kuna jina moja aliwaita wenye maulidi jina baya, halifanani na shekhe kusema. Tukisema sisi tutaambiwa tumetukana, lakini hilo jina aliwaita wasoma maulidi jina baya sana, ambalo halifanani na mtu hata wa ibtidaia kulitoa kwenye mdomo wake. Yeye alitoa kinarani msikitini kwake, tena msikitini alitoa msikitini kuwaelekezea watu wa maulidi. Ingelilisema, lakini taaduban, naogopa maskini ya Mungu. Hivi hawa maimamu ambao wao wameruhusu mikusanyiko ya maulidi, ni ipi hukumu yao? Akiwemo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na wasiwasi na kitu kimoja, hawa mabwana kila mwaka wanabadilisha vitabu, zile hoja ambazo sisi tunazitoa, vile vitabu kule vinakusanywa, vinabadilishwa, vinatengenezwa vingine na chapa nyingine, hapa juu gamba jingine, ukikiona kizuri, lakini ndani kuna mambo yameondolewa. Wajije wasema nang'ananga ya kuunda linazoyo. Utaona kitabu kizuri kimependeza, Bukhari nzuri, lakini kumbe kuna hadithi takriban 100 zimeondolewa zile. Wewe mwenyewe ukiona Bukhari chapa nzuri sana hii, kumbe ishatiwa mkono, maskini ya Mungu. Wasiwasi wangu ni kuwa haya maneno kwenye kitabu chake Sheikh Alawi, lakini maneno kwetu yapo. Asema fatadhimu lmaulid watikadhuhu mausima kad yafaluhu badu nnas wa yakunu lahu fihi ajrun adhim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuyaadhimisha mazazi ya uzao wa Mtume Muhammad na kuyafanyia misimu katika kuyafanya. Kad yafaluhu badu nnas, wanafanya hayo baadhi ya watu. Angalia shekhe, baadhi nasi, baadhi ya watu, hakusema baadhi muslim, baadhi kafirin, hakusema hivyo, au baadhi mushrikin, hakusema hivyo, hakusema baadhi khurafiyin. Sijui labda sijaelewa kwa nini amesema baadhi nasi. Hizi sifa ambazo sitapewa, kwa nini shekhe hakuzitumia? Maanake hizi hazituhusu sisi. Shekhe anakiri kwamba kad yafaluhu baadhi nasi, wanafanya baadhi ya watu wanapata nini? Hakutaka shekhe tupate tabu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, wanapata malipo makubwa. Hakusema wayazumu anna lahu, hakusema hivyo kwamba wanadai. Angetumia fiili hii kweli, ingelikuwa tuna madai na madai yana njia hizo mbili, iwe ni kweli au si kweli. Labda aseme Sheikhul Islam hajui lugha ya Kiarabu, akisema kwamba Sheikhul Islam hajui kanuni za lugha ya Kiarabu, ndio maana atumie wayazumu, ametumia wayakulu tena kwa mudhari, wakad yufidu tajaddudan idha tada tajdidu. Manake kila wanaposema maulidi wanapata thawabu kubwa. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Je, ni ipi hukumu yake? Je, ni mshirikina na yeye kama udaivyo? Ni ghurafi na yeye? Ndio maana kuna shekhe mmoja kwenye kitabu changu fulani ameuliza, je, huyu Sheikhul Islam na yeye vipi ambaye amepanga kwamba maulidi yana thawabu? Aliuliza yule shekhe. Ningeingia ibara nikaichambua kidogo, lakini tuiache kwa leo, tuiache. Nasema tu kwamba ibara hii ipo kwenye vitabu vyetu, lakini mwanafunzi wake Ibn Kathir akaja akamsifu aliyetunga kitabu, aliyekuwa akifanya kazi ya kuwakusanya watu katika hadhara za Maulid, Malikul Muzaffar. Ibn Kathir ni mfasiri wa Qur'ani, inaeleweka hivyo. Kwa hiyo Ibn Kathir yeye asema kwenye Albidaya wa Nihaya za kwetu, kama za kwao wamezifuta sana, hapo tuelewana.
Kama za kwao zimetoka taarifu na tabidini sawa, lakini kwetu maneno haya yasema wakana maa dhalika shahaman shujaa fatikan batala aqilan aliman adila. Wakana maa dhalika shahaman shujaan fatikan batala aqilan aliman adilan. Hizi sifa tatu za nyuma tuziache, zile za nyuma tuziache, tuchukue hizi tatu. Wakana maa dhalika shahaman shujaan fatikan batala aqilan, alikuwa na akili. Ndiyo maana alikusanya watu akamswalia Mtume. Ni nani huyo? Malikul Muzaffar. Maneno haya anayasema Ibn Kathir. Je, naye ni murafi? Je, naye ni kichaa? Je, naye ni zuzu? Je, naye ni mzushi? Huyu Ibn Kathir naye ni mzushi? Tuambiwe ni mzushi Ibn Kathir. Man balagha tasabba fakad sabbaka. As-sanani al-ikhbaru bisanai sanau. Muda wa kuwa huyu Ibn Kathir anaeleza sifa za Malikul Muzaffar moja kwa moja, na yeye ana sifa, asema akila, alikuwa ana akili, si ndio? Alima, alikuwa anajua, lakini adila, alikuwa ni mwadilifu. Tuziangalie hizi sifa tatu jamani. Je, huyu aweza sifiwa na sifa ya uzushi? Huyu aliyekuwa na akili, ya ibni Adam atii rabbaka tusama akila. E mwanadamu, mtii Mola wako utaitwa ni mwenye akili. Tayari kimantiki Ibn Kathir anatuambia yule Malikul Muzaffar alichokuwa akikifanya kilikuwa ni toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana anamsifu na sifa ya aqila. Tatizo la hawa hasa huyu, hizi elimu hakuziingia, ndio tatizo tu. Tunaweza tukamlaumu sana, tunaweza tukamlaumu, lakini ilmu ile ilmu inatakiwa ijirutubishe. Yani wewe uwe na tafakur kwa bilfikri, inna alfikra kuhulul basira. Kaa chini, fikiria, mbona anasifiwa na sifa ya akili, lakini alima alikuwa ajua anachokifanya, lakini adila alikuwa ni mwadilifu. Malikul Muzaffar alikuwa ni mwadilifu, sifa ambayo hii inna Allaha yaamurukum biladli wal ihsan, sifa ya uadilifu iko hapa. Ibn Kathir anamsifu nayo Malikul Muzaffar, sifa ambayo katika ilmu ya mustalah al hadith ikikosekana kwa rai ya hadithi ni tatizo. Ukitaka ulijue hilo, nenda katika Nadhmul Baikuni, anakwambia awwaluha sahihu wa huwa muttasil isnaduhu wa lam yashudda au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi wal athar al ma'ruf turukan wahdatu rijaluhu la kas-sahih ishtaharat yarwihi adlun dhabitun an mithlihi, adlun dhabitun, adlun dhabitun, adlun dhabitun. Iangalie hiyo sasa, hii ndiyo ambayo Ibn Kathir anamsifu nayo Malikul Muzaffar. Sasa atasifiwa na sifa ya uadilifu mshirikina, atasifiwa na sifa ya uadilifu mtu hurafi, mtu mzushi. Ni wazi mzushi ngei, au atuambie Ibn Kathir amekosea. Twende kwa mwingine. Al-Hafidh Suyuti asema ma min baitin au mahallin, katika riwaya nyingine au mahallatin au masjidin quria fihi maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam illa haffat almalaika ahla dhalika almakan wa ammahum Allahu birrahmati waridwan. Ma min baitin, hakuna nyumba yoyote, au mahallatin, au mahala popote, Au masjidi au msikiti wowote, kuria fihi maulidu nabii sallallahu alaihi wasallam, mahala ambapo msikiti ambao si ndio, nyumba ambayo pamesoma hapo ndani imesoma sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ungiza, tatizo la hawa watu hawajui neno maulidi, wanafanya mengi zaidi ya hili neno, lakini hawatambui wakati wakifanya. Hili neno maulidi ndilo ambalo lawatatiza hawa. Kule kwao kule alikosomea kuna mambo mengi sana ambayo yanafanya zaidi haya, lakini kwa sababu hayana lugha ya maulidi, hili ndio tatizo, haoni kwamba yale hayafai. Ndugu zangu, Al-Hafidh Suyuti asema nyumba ambayo yasoma haisomwi nyumba yoyote maulidi illa hafatil malaika ahla dhalika almakan, ila huwazunguka malaika watu wa mahala hapo. Angalia maneno ya Al-Hafidh Suyuti, illa hafatil malaika ahla dhalika almakan, hapo mahala hapo ambapo watu wanasoma maulidi ya Mtume, wakasoma sera ya Mtume kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ni wasiokuwa Waislamu, ibadilishe Qur'ani hii ulete Qur'ani nyingine hii yatutukana sisi. Muhammad akasema, akaambiwaje? Aseme kul ma yakunu li an ubadilahu min tilqai nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Sera ya Mtume hiyo, habari za Mtume hiyo. Akakutana siku moja na wale mabwana wataka kumuua, akaambiwaje? Abubakar akasemaje? Atakatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, atakatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Hivi jamani, mwataka muue mtu kwa sababu ya kusema tu bwana wangu ni Allah, mwamtukana mtu mwamuita zuzu? Manake hafanani, hiyo hukumu inayotaka kuchukuliwa ni tofauti na alivyo. Basi akaliingilia kati, wale bwana wakaondoka. Abubakar alimnusuru Mtume, alimtetea Mtume, na sisi tuna haki ya kumtetea shekhe wetu. Yoyote atakayemtukana tutakuwa naye, madumna ala kidil haya. Yaani Mtume anatuambia dhubu an a'radikum biamwalikum, dhubu an a'radikum biamwalikum. Mmeleta bea hapo eh? Zigomeeni heshima zenu kwa mali zenu. Sisi ni mali, sisi ni mali za yule bwana na mwingine na mwingine, lazima tuigombee heshima yake. Na Mtume akatuambia tena, man udilla indahu mu'minun falam yansuruhu wa huwa yaqdiru ala an yansurahu adallahu Allahu yawma alqiyama. Jawabu la mani hiyo, yoyote ambaye atadhalilishwa mbele zake muumini, si shekhe, muumini tu. Man udilla indahu, yudhafu iangaliwe, man udilla, man iangaliwe kiusuli, alafu udilla, udilla iangaliwe ino majhuli hiyo, indahu mu'minun, indahu mu'minun, idhafu nayo iangaliwe, mu'minun, mu'min yoyote, ndiye shekhe wako, aitwa ghurafi, aitwa zuzu, aitwa hana akili. Alafu mtu anasema kwa nini hawatumie maneno haya? Tutumie yapi? Tutumie maneno yapi? Haya haya, aljazau min jinsi al-amal, hal jazau al-ihsan illa. Igeuze hiyo, ukigeuza utapata jibu, utaona kwamba ala, kumbe anastahili kuelezwa haya. Angetoka alikotoka, jamani, kuna hiki kuna hiki, tufanyeje bana? Hapa hujaelewa, ni hivi ni hivi ni hivi, hapa ni hivi ni hivi ni hivi, jambo lingekaa vizuri. Man udilla indahu mu'minun falam yansuruhu wa huwa yaqdiru ala an yansurahu, jumlatul aliyya hiyo, wa huwa yaqdiru ala an yansurahu, na aliyakuwa yeye aweza juu ya kumtetea.
Adhallahu Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu anamdhalilisha. Je, kama ni shehe wako, ingia katika elimu ya usuli utapata natija hapo. Maanake min babi au la. Kama muumini yoyote tu amuone ni Muislamu, ni muumini yule, kama apigwa ngumi wewe kisa ni shilingi 2000, waambiwe ukamlipe yule mpige ngumi ili ngumi ziishe. Kama utofanya ale na kuadhibu kule. Je, shekhe wako ambaye ustadh alituambia ana abudu man allamani harfan wahida, maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajha. Vipi shekhe? Tuna haki ya kumtetea. Anayesema aseme, anayekasirika akasirike, wallahi tutasema. Kwa hiyo asema illa hafatil malaika ahla dhalika almakan, ila huwazunguka malaika watu wa mahala hapo wakati wakiyasoma maulidi ya Mtume. Jambo la kwanza hilo. Kwa hiyo tukisoma maulidi, kumbe kuna malaika kwa maneno ya Al-Hafidh Suyuti. Kama ni mshirikina naye sawa, kama ni murafi naye sawa, kama ni zuzu naye sawa, kama amewaambia watu wafanye haramu sawa. Hilo jambo la kwanza. Lakini waamahum Allahu birahmati waridwan, Mwenyezi Mungu anawashushia rehema pale walipo na radhi za Allah. Mambo mangapi haya? Matatu wanayapata wenye vikao vya maulidi. Bado ni washirikina hao, bado ni mazuzu hao wanafanya mambo haya. Ndio nikasema zuzu ni yeye. Ndugu zangu, wallahi maneno ni mengi. Si tutasema yeye ametaka kwa mashehe asimame eti akatoe taarifu ya nini mwalimu ile ya bida. Sisi tutamtosha inshallah, kama yuko tayari atuite tu, na hatutokwenda kumsomea sisi, tutampelekea vitabu, watoto wake wapo watamsomea. Kwa nini tupate tabu wakati tumeona kuna ndugu zetu wameiva kule? Sisi hata kama kawafukuza wale, kawapandana, si kwa sababu alimuua. Maanake mtu inawezekana tayari ashawafukuza wale, hawapo tena. Tutawahitaji na walijambia wajua siku ile, hata nauli wabali nitatoa, waitwe pale, wataka taarifa gani shekhe ya bida? Hai, kitabu hiki hapa. Kwa hiyo sasa akiminyana ndio na wanafunzi wake, illa hafat almalaika ahla dhalika almakan wa amahum Allahu birahmati wa ridwan. Kwa tukifanya maulidi tuna rehema za Allah na malaika wanatuzunguka. Unajua malaika wanahudhuria mahala gani? Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allah ma amarahum, mwisho semaje? Wayafaluna. Je, wakihudhuria maulidi wameamrishwa hawajaamrishwa? Ifili labda sija wayafaluna ma yu'maruna, si yaamuruna, yu'maruna. Imejengewa nini? Watu wa wasemaje? Imejengewa, anayeamrisha ni nani? Allah akawaambia nendeni pale kwenye kikao kinachoswaliwa mtume wangu, mnapotajwa mimi la ilaha illallah, anapoadhimisha mtume wangu, hivyo wana khiari, yeye atawazuia? Kwamba Mungu awaambia malaika nendeni pale ambapo mwenyewe mtume asema rahimallahu anfa rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya, nendeni pale, nataja pale, eti kwa sababu ana hoja zile za watu wa zamani. Maulidi wameanza mashia Fatimia, hii umesoma mpaka jamii bado na hoja hiyo. Kwa ina maana sahaba hakukaa akamsifu mtume, si ndio? Haikutokea hata siku moja sahaba wamekusanyika wanasemeana sera ya mtume. Basi pia itakuwa ni Fatimiyina, sitowahitaji. Sahaba wamekaa wakamsifu mtume, wakakusanyika kwa ajili ya mtume, na si sahaba, mitume wenyewe walikusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikisoma Al-Isra wal Miraj inaeleweka, mitume wenyewe walikusanyika kumlaki na kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sisi bwana, Twalaumiwa bure maskini, eti kisa hatuna pesa kwenye maakaunti. Shekhe, man fakada Allah madha, man fakada Allah madha wajad wa man wajada Allah madha fakad. Tuko tayari tukose majumba ya ghorofa, pata wewe, lakini tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko tayari tukose magari ya milioni 500, lakini tuko tayari tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukikosa magari, tukikosa majumba, tukikosa kila kitu katika dunia, tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, za tutosha. Wamal hayatu dunya illa mataa. Twendeni vizuri Waislamu. Sasa yeye mara nyingine huwa akawatukana watu wa maulidi na kuwaita jina jingine gumu kidogo. Ukiangalia katika fatawa za Ibn Taymiyyah, ye anasema tukiachilia hili mbali kwamba yeye anadai maulidi yameanza na Fatimiyin, si ndio? Hao Fatimiyuna hao ndio walioanzisha maulidi kwa madai yake yeye, lakini si kweli.